Serikali ya awamu ya sita kwa kutambua uwepo wa changamoto ya migogoro ya ardhi imezikopesha fedha halmashauri kwa ajili ya zoezi la kupanga, kupima na kumilikisha ardhi kupitia Wizara ya Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Halmashauri za mji wa Tarime, wilaya ya Rorya, manispaa ya Musoma, mji wa Bunda, wilaya ya Musoma na wilaya ya Butiama zilikopeshwa jumla ya shilingi bilioni 2.8 kwa ajili ya kupanga, kupima na kumilikisha ardhi. Mradi huu umewasaidia wananchi kuimarisha usalama wa miliki zao, kupunguza migogoro ya ardhi kutoka migogoro 964 kwa mwaka 2020 hadi kufikia migogoro 125 as we speak. Aidha, sanjari na hilo, imewawezesha sasa wananchi kupata mikopo kutoka taasisi mbalimbali za kifedha kwa sababu wanazo hati as a collateral. Mafanikio mengine ni pamoja of course na utoaji wa hati miliki za ardhi hizo ambao umeongezeka kutoka hati 1405 kwa mwaka 2020 hadi kufikia 5867 kwa mwaka 2025. Utoaji wa hati miliki za kimila nao umeongezeka kutoka hati 1200 kwa mwaka 2020 hadi hati 8670 kwa mwaka 2025. Na vijiji vyenye mpango wa matumizi bora ya ardhi na vyenyewe vimeongezeka kutoka vijiji 35 2020 hadi kufikia vijiji 218 kwa mwaka huu 2025.